Niseme asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Alobo Vibes TV. Leo tupo kwenye dikota zetu na mtu mzima hapa, mtu mnene, mtu mzito, Brother Dieume, meneja wa True Music, Bana Punga. Bro, inakuwaje?
Fresh sana sana
Kama kawa. Unyama ni mwingi. Bingo basi hapa. Harakati ni mle mle.
kweli.
Una feel vipi kuwepo Alobo Vibes TV leo?
Nashukuru Mungu na nafurahi sana kunialika hapa.
Okay. Na hii ni mara ya kwanza kuonekana Alobo Vibe.
Ndio, ndio.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwa hapa, mazingira nini na vitu vingine?
Vingi kwanza nawapongeza sana sana tena, maana kwenye TV za kambini, kwenye TV nimeona zimejipanga, mojawapo Alobo ipo.
Okay. Asante. Yeah. Labda tuweze kuongeza kitu gani na kupunguza kitu gani kulingana na yale mapungufu yetu ambayo tunayo. Maana no, wanasemaga non perfect.
Ndio,
Hakuna mkamilifu. Maybe kuna kile ambacho labda tumepungukiwa, tukiongeze nini vitu kama hivyo.
labda mazingira.
Mazingira.
Unajua kwenye TV za mjini huko kuna sauti unaweza kuwa unatoa unakuta inakuwa quality zaidi ya hapa.
Yeah.
Sio eti kwa sababu ya mic.
All right. Yeah.
Sehemu ambayo inabana kwanza. Sio kama hii sehemu. Sehemu ni nzuri, umeparekebisha pako sawa, lakini sauti kuingia ni rahisi.
Yeah. Yes.
Ni rahisi kweli. Kama ingewezekana mpige ripo simenti nini, maana kwa kumebana. Kiasi fulani hata unaojua hapa ndani hata wa nje asisikie, au wa nje hata lalamike kiasi gani, wa ndani asisikie, inaweza pendeza zaidi.
Yeah. Asante sana kwa ushauri.
Ndio.
Hivi Brother Dieume, ulianza lini kuwa meneja wa True Music? Ilikuwa mwaka gani?
Muda kweli 2015.
15.
Ndio.
Kwa tuseme mpaka sasa hivi una miaka 9 kwenye hiyo kazi.
Ndio.
Ni experience, kulingana na experience yako ya kuwa manager. Sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikupaka changamoto na ukasema da, kwa hapa mimi nimeshindwa kabisa hadi uka give up?
Changamoto zilikuwa nyingi sana. Maana ni tulipoanza sisi ilikuwa tofauti kama wengine wanavyoanza.
Ndio. Okay.
Mwanzoni sisi tulianza kwa kujitafuta wenyewe. Kipindi kile nilikuwa bado DJ hao wa kurusha rusha.
Ndio.
Afu bahati nzuri ilikuwa ni studio yangu. Tule tu hela ambayo napata na waagiza kwa sosi.
Kwa sasa.
Tukiwa tu ikiwa hela ambayo yenyewe kabisa. Naenda mpaka nani peke yangu na wasanii namuomba sosi, mwanangu hapa leo nilikuwa na 25. Fanya wa rekodi tu.
Na kipindi hicho sasa alikuwa anafanyia bei gani ile?
45.
45.
Wanarekodi kwa sababu kulingana na uteja na mazingira ambao alikuwa anatuona tumo. So unaona mtu mwenye hela anaonekana, mwenye hana hela anaonekana tu.
Ya ndio.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa sana, ikafika kipindi baadhi ya wasanii, maana ilikuwa na wasanii wengi kweli, kama 10.
Kama wangapi? Ndio.
Yaani mbele sikuwa tu True Music Band kulikuwa wasanii wengi wa kuimba, wa kucheza. Sasa ilifika step msanii anategemea labda wiki ijayo ni studio, unamwambia bwana mambo yamebana, tufanye wiki ijayo.
Ndio.
Wengine wakawa wanaondoka. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana sana tu.
Na ulikuwa unaweza kwa manage vipi ya watu 10 na kipindi bado ulikuja hujawa na maokoto ambayo yamezingatiwa vizuri? Sawa, yani swala nzima la kwenda studio, ile ukienda nao studio. Mfano kama ni watu 10 na hisi tugawe mara mbili, 5 wa kudensi, 5 wa kuimba.
Ndio.
Sawa, na sio kwamba wanaweza wakaimba wote watano.
Ndio.
Sawa, ulikuwa unaweza kuwa manage vipi kwamba wimbo hao wanaimba, wimbo hao wengine wanaimba?
Kipindi hiki hali ilikuwa ngumu.
Ndio.
Ningesema eti nichukue makundi mawili matatu ingekuwa ngumu.
Yes.
Nilikuwa na au 10 walikuwa wa kuimba tu.
Ndio.
Bado kulikuwa kama 5 wa kudensi au akina follower. Sasa kipindi hicho nilikuwa fanya hawa watano kwanza waende studio.
Okay.
Ngoma itakayofuata watano wengine waende studio kama hivyo tu.
Oh, kama umepangia ratiba. Sasa unajikuta kuna zile unakuta huyu anaimba kwenye kundi ile, lakini huyu mwanaye huyu hapa ni watu ambao kidogo wanashirikiana sana kwenye ile mambo ya kuandika nini na kuimba. Kwa hiyo wakifanya kitu, wakipika kitu wao wawili au akiwa kwenye kundi lile na ule mshikaji wake, wanaweza wakaua zaidi.
Ndio.
Hilo swala pia lilikuwa likupa changamoto.
Changamoto ilikuwa ni lazima, lakini nilikuwa nashukuru Mungu madogo kwa ananisikiliza na kuelewana zaidi.
Okay.
Kitu ambacho nilikuwa nawajengea wote ni upendo. Hata kama unaweza kutana, tufanye mfano kama Shadow Boy na Winner. Walikuwa wanaishi Itwa. Lakini wakina Bigi au Gwiji au W Simba ule ambao alikuwa anaitwa Simba wanaishi Ashi.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa nawajengea upendo wa kufanya Uelewe huyu ana uwezo fulani, huyu ana uwezo fulani. Kiasi fulani tukifanya kazi na huyu mtu, kazi itakuwa nzuri zaidi ya kufanya na huyu jamaa.
Ndio.
Kama sisahau kuna ngoma fulani ambao walifanya kama 8, ile kama nenda kama mshawe kuiona ya zamani kweli.
Ndio.
Walifanya 8 mle. Kutokana walikuwa wanaendana na walikubaliana.
Okay. Kwa tuseme huo ni experience kubwa sana kwenye mambo ya management hapa nyumbani.
Siwezi jisifia sana, ila ile kidogo ambayo ninayo naona inawatosha wasanii wangu na wale ambao nawasupport.
Okay. Oh, maybe niulize kitu kimoja.
Ndio.
Hivi manager ni nani? Yaani mtu ambaye ili mtu aitwe manager anatakiwa awe mtu wa aina gani?
Hapo ndo wengi wanajichanganya.
Ndio.
Mimi najiita manager kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye yuko juu yangu ambaye ni sponsor, ndo anatoa hela yake.
Ndio. Okay.
Sasa baada ya kutoa hela yake mimi ndo nafanya kazi.
Okay.
Kipindi kile nilikuwa natoa hela yangu mimi, nilikuwa sponsor. Maana natoa hela yangu afu tena mimi naisimamia. Kuna kipindi kwa hapa hela madogo wana shooting na Sebastian, wanafanya kazi wanarudi wanarudisha matokeo. Lakini kipindi hiki mimi napewa hela, tunaenda kushoot au tunaenda studio. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni manager.
Wewe sasa hivi ni manager.
Ehe.
Kwa tuseme manager ni msimamizi tu.
Ndio.
Lakini kuna watu hapa wanatoa vibunda vyao, kazi zinaenda.
Ehe. Hiyo ni kweli.
Okay. Hebu nirudi nyuma kidogo kwenye swala hilo la Sebastian ambalo lilisema. Video nyingi sana kipindi kile bado ni wa moto sana. Zilihusika na Sebastian tofauti na madirector wengine. Ile ilikuwa inatokana na nini? Na kipindi tunajua kulikuwa madirector wengine mfano wakina Tolu, wakina Spy Mkorofi ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri sana. Maybe kwa wakati mwingine kumliko hata Sebastian. Hili lilitokana na nini ile mpaka tukaona tu mmesimamia kwenye director mmoja tofauti na kwenda kwa madirector wengine?
Cha kwanza ilikuwa ni ile upendo ambao nilisema nilikuwa nimewajengea wasanii wangu.
Okay.
Tukirudi nyuma, Sebastian ni mtu ambaye tulitoka naye mbali sana. Kuna kipindi tulikuwa tunafanya na simu. Na kama anaanza kugusa kamera ni sisi pia.
Ndio.
Kuna kipindi tulikuwa tunatoa hela, anaenda kurudisha kamera afu tunashoot. Sasa kwa nini tumejikuta tumepita naye asipite? Ikabidi tuwe na force naye apite mpaka alivyokubalika.
Okay.
Ndio.
Kwa tuseme nyinyi ni watu ambao mlimsaidia hadi akafika pale alipo.
Niseme hivyo, tumemsaidia naye ametusaidia pia.
Okay. The way mlivyokuwa mnaishi na Sebastian, ni kitu gani ambacho ulikuwa unajivunia sana kutoka kwake kulingana na kazi zake?
Cha kwanza ni muda.
Muda wake.
Sebastian anajali muda sana. Mnaweza mkiongea naye kwenye simu watu ni muda saa 2. Mkienda tofauti mnakuta amepanic. Sasa alikuwa makini sana kwenye muda. Hauwezi kupanga na Sebastian saa 1 uje mkute amefika saa 2, no.
Okay.
Ikiwa unaweza kuwa unamuongelea uongo.
Kwa moja kati ya sifa zake ni kuzingatia muda.
Muda.
Bana, leo tupo na Brother Dieme na tuna story nyingi za kupiga naye, maana ni first time yeye kuonekana kwenye kamera za Alobo Vibe, so tunataka tujue mambo mengi sana lukuki. Tukianzia hapo nyuma nyuma, kuna mambo yalitokea hapo katikati nini, kwa hiyo ni mengi tu. Nikuombe uendelee kutufuatilia, uzidi kuwa nasi, na wewe ambaye huja subscribe fanya hivyo uwe wa kwanza kupata update kali ambazo zitakuwa zina drop kila siku hapa. Brother Dieme,
Ndio.
hii ni 2024 na tunaelekea elekea Valentine Day hapa. Sawa?
Ndio.
Hebu turudi nyuma kwanza kwa kidogo. 2023 ulikuwa ni mwaka fulani hivi kwa bana Ponga, yani ulionekana wameshine sana, shows zilikuwa za kutosha, maokoto alizingatiwa.
Ndio.
Hivi yale mambo yote yanapita pitaje hapo tofauti na watu na makundi mengine, mbona hakupata zile nafasi? Nyewe ndio mliziandaa au kuna watu waliandaa tu wakawalika?
Wanasema riziki ya mtu ikipangwa, hauwezi ukaipangua.
Okay.
Na ile ilikuwa kama riziki yetu. Tukisema sisi tumepanga show, uongo. Na kwanza jamaa ambaye alikuwa atuita show tulikuwa tumfahamu.
Ndio.
Ila ilikuwa siku tulikuwa tunashoot ile Freemason kama sisahau.
Ndio.
Ikatokea jamaa ananipigia simu WhatsApp ghafla, namba ngeni. Mara mingi nilikuwa sina uzoefu wa kupokea namba ngeni. Alinitafuta kama wiki, nikakuwa sipokei. Najitia busy. Na nilikuwa busy kweli kutokana na kipindi kile tulikuwa tunashoot EP.
Ndio.
Sawa. Baada ya hapo namba ikaja kwa mwingine mtu jamaa wa anaishi wapi? Ade. Kanipigia kawaida. Kawaida nikapokea. Vipi poa? Kuna jamaa wa Kongo anasema ufungue data. Amesha kutumia voice kama 10 ujibu hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo naomba uingie online umjibie. Kwenda kucheki, nimeweka picha ya mchezaji fulani hivi wa mpira. Sasa wachezaji na mimi wapi na wapi? Nikaanza kusikia zile voice zake zote, anaomba afanye show nini nini. Swali niliyomuuliza nikamuuliza, vipi umejipangaje?
Sio show za Kongo kule wanategemea, wanazoea. Mnaenda kufanya show afu mnagawana.
Ndio.
Sasa nilikuwa sitaki hivyo.
Ndio.
Akaniambia si mimi nilikuwa nataka mje huku niwatumie nauli mje tufanye show afu ile la juu sisi tutachukua percent 40, mwa unachukua 60. Nikamwambia hapana, sisi tusifanye kazi za hivyo. Tutoke huku tunajua tunafuatia show hela kadhaa.
Ndio.
Baada ya kuelewana tukatokea tukapanga kuenda. Mimi nikasema siwezi waacha wadogo wengine nyuma. Nikaamua kuokota wakina ile Kila Music, tukaenda wote kama Bana Ponga.
Ndio.
Maana ni familia moja.
Okay. Kwa wale tuseme kuna partnership fulani hivi ambayo inaendelea kati ya Bana Ponga na Kila Music.
Ndio niseme ni hivyo kwa sababu ya nini? Kila Music na Bana Ponga ambao ni True Music na hizi kundi zingine za chini. Ni kundi ambao walianza wote pamoja, japokuwa kuna wenye walitangulia kufika na wengine wakakuwa nyuma, ila walikokotana kokotana mpaka kiasi wote wana jina tu nzuri.
Ndio. Okay.
Ndio.
Kwa kazi yako kubwa pia unajaribu kuwaweka sawa pale, yani wasione hawa ndo wako hivi, wako up sana kuliko wengine, vitu kama na hivyo.
Ndio, yani hiyo ni kazi yangu sana. Mimi najali kipaji cha mtu sana sana tena sana.
Okay. Ndio.
Hata uwe mdogo sikudharau, inawezekana. Unaona kuna wasanii hao wakubwa ambao wanajua kuimba, mara mingi hawanaga bidii ya kufanya kazi. Sasa wale ambao hawajui wana bidii ya kufanya kazi mpaka wanafurahi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawafanya kuwaforce ule ambaye anajihisi ana kipaji japokuwa akioni, na force kionekana.
Ndo ana focus. Yes. Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, and mapokezi yalikuwa vipi yani kule nchini DRC kipindi mmeenda, kama vile yani kama ulivyotuambia na kama ilivyokuwa mmeenda kufanya show, mapokezi watu wanapokeaje, zile vibe za hapa na pale nini?
Mimi mwenyewe nilishangaa, tena kushangaa kweli. Maana tulichokikuta kule tulikuwa tutegemee vile. Sio kama hapa tunazoea fulani anaweza kuwa anapita hapo watoto kibao.
Ndio.
Tunaona kama ni watoto kweli. Ila tulipofika hivi watu
Sio watoto, ni watu wazima sasa.
watu wazima, yani watu kwenye njia kama kulikuwa wanapita hizi gari hizi, ilikuwa bidii stop. Watu wanauliza kuna nini, kuna nini, kuna nini, mpaka kuna kipindi ilibidi tuchukua askari hao ili kwa kusaidia kwa ulinzi.
Yaani nyie mpite kwa. All right.
Na watu walikuwa wengi zaidi, tena zaidi sana. Ndio.
Zile kashikashi zile, tuseme show ilianza hadi ikaisha nini, performance ikawa ni ya kibabe, mapokezi yakawa ni makubwa, si ndio hivyo?
Ndio.
And unahisi ni kitu gani ambacho ulijifunza kwa mazingira ambayo uliyakuta kule DRC, watu wanavyoishi kule na pia mapokezi ambayo mlipokelewa kule?
Kwa mimi nijifunza kitu kikubwa sana, tena kingi. Japokuwa tunaweza kuwa tunarudia makosa.
Ndio.
Kwanza nilielewa wasanii wa kule na wa huku kwetu ni tofauti sana tena sana.
Ndio.
Wa kule japokuwa hawajapita, ukiangalia saa zingine wa kule wanajielewa zaidi ya wa kwetu.
Ndio.
Watanisamea, wanaweza kaelewa labda na watukana, ila niongee ukweli.
Kabisa.
Wasanii wa kule, msanii unakuta anakuja kujitambulisha kwako, mimi ni msanii. Akigundua wasanii fulani wanapiga show sehemu fulani, anaweza kaandaa akamwambia mke wake, anda sokoni anunua kuku. Wakapika, wakaja kuwaona.
Wanawaandalia nini madikodiko.
Unasikia? Lakini kwa hapa kwetu tumeshaona wasanii wengi wanakuja, ndugu yangu.
Ndio.
Mapokezi kama hayo hayapo. Afu wasanii wa kule mwanangu, hata kama hawana jina, wanajibrand zaidi ya sisi huku. Sana tu.
Ndio.
Sisi tunajifanya tunajibrand, ila sio kama wenyewe.
Okay.
Msanii unaweza kumuona anakuja kukucheki kwa uchafu. Muda wa show atakavyokuja, bora aazime au bora atoe hela akope, ila aje na muonekano wa kisanii. Wengi tu niliona, nilivutiwa nao wengi wengi wengi. Kuna wasanii wakubwa kweli
Na mmoja wao ni nani maybe?
kwa Kongo.
Kwenye ile list yako top 5 yako ile, tuambie mmoja ambao kidogo uliwakubali kwenye hizo sera ambazo umezisema hapo.
Kuna huyu ambaye anaitwa nani Fiziano. Nimemkubali, alikuwa anafanya vizuri.
Yeah.
Maana kipindi tunapiga show wapi ilikuwa wapi pale? Wapi Sebele.
Ndio.
Tupiga show pale watu kibao kibao kweli. Fiziano ana jina ya kawaida, lakini alipoingia kwenye show alifanya kitu kia ajabu sana. Maana unakuta aliforce watu. Kipindi anaingia kwenye show watu walikuwa wamshabikia.
Ndio. Ndio.
Ila aliforce watu walimshabikia. Na zile nyimbo zao zile, sio Kongo wanapenda nyimbo za matusi, wanatukana maimai, mara nini. Ila aliforce watu walimkubali.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao wanajituma sana. Management kupata Kongo ni ngumu.
Ningekuwa na uwezo wa kusema eti nije na wasanii wote, labda ningewaleta wote. Huwa kuja mara huyo. Bro, nataka kuongea na wewe, nataka unisupport. Bro, nataka walikuwa kila siku wanakuja 10, 15. Yaani ningekuwa na uwezo eti ya kusema nilete wote, labda kambini hapa ingekuwa ni hatari.
Ingekuwa ni noma.
Kwa hiyo wale wanajituma sana sana na watu wazima, sio kama huko kwetu unakuta mtu akiwa na umri unashangaa anaokoka ghafla. Anaachana zile kazi kwa sababu ya anaona umri umeenda. Lakini kule wanaforce. Unakuta kabisa oh, baba kabisa, lakini anaforce kufanya kazi kwa sababu ni kipaji.
Of course.
Anaelewa kwanza ni kipaji chake. Ndo kitu ambacho nimekubali Wakongomani.
Okay. Tutegemee siku nyingine au mwaka huu tutegemee show zingine za True Music ya Kongo?
Inawezekana maana hata hivi tatu tulikuwa naitwa ila mimi nimegoma.
Okay. Uligoma kwa sababu ya maokoto alikuwa ni madogo au kuna mambo mengine hapo yaliingia katikati?
Sasa hivi tuna program ya kwenda Kenya.
Kenya.
Tuna show Kenya.
Okay.
Hivi karibuni tunaweza tukaitangaza. Kwa hiyo Kongo sasa hivi hatuwezi, tunarudia rudia Kongo, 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 labda tungeitwa Kongo sio Sud Kivu. North Kivu ingependeza.
Okay. Kwa umesema mnaenda 254 Kenya, Nairobi huko. Eh? E bana, hiyo ni taarifa mpya sana, ni e-news na ni taarifa za kupendeza sana kwa Bana Ponga kwamba hivi karibuni tu watatangazia wanaingia 254 kwa Otile Brown huko. Okay, tuendelee na ile hapa sakata la kutoka Kongo kuja huku. Hapa kulionekana kashikashi nyingi sana, sintofahamu zilitokea nyingi sana hadi zikampelekea ndugu yetu Dalton Gwiji baada ya kufika huku na kutoka moja kwa moja kwenye Bana Ponga na kwenda kwenye mziki wa gospel. Sawa. Hii situation ilikuwa vipi hapa? Maana nahisi alilaumu nini, mambo mengi sana aliyaongea. Tunapenda tujue, maana leo tuko na meneja ambaye wewe ndio ulikuwa na meneja Dalton Gwiji pamoja na crew nzima ya Bana Ponga. Tungependa tujue sasa hii situation ilikuwaje kutoka kule, yani toka mwanzo wa tatizo mpaka hapa lilipo leo.
Story ndefu ndugu yangu. Unayo Mungu achawe Mungu tu, na Mungu ana maajabu yake kibao.
Ndio. Okay.
Ukiwa unaishi kwenye dunia hii, usiwe unaishi unasema Mungu hayupo, ni uongo. Wewe unatumia vitu vyako kama unakunywaga pombe, kama unakunywaga sigara, hiyo vyote hivi vile vyote.
Yeah.
Lakini unajua kwanza Mungu yupo.
Yes.
Na kitu kia Dalton Gwiji kutokea vile, mimi niseme ni Mungu. Maana tulivyo ile siku ambayo tumepanga kwenda, maana ilikuwa ni show namba 2. Siku ambayo tunapanga kwenda, ilitokea kama shida fulani.
Okay.
Tulikuwa tunapanga tutaenda saa 3, saa 1. Sorry, saa 12. Nimeshaandaa hadi mabodaboda. Sawa. Tumepanga saa 12, ikatokea Follow akapata shida. Akaja saa 4. Sawa.
Ndio.
Mimi sikumuelewa wala sikuwa na ule muda wa kumsikiliza kwa sababu nilikuwa nishakuwa na panic.
Ndio.
Baada ya kutokea hiyo shida, akaja hiyo saa 4 akanikuta nimepanic na nikasema hiyo show tumecancel. Hiyo hela watu mimi nitairudisha.
Ndio.
Bahati nzuri nilikuwa sijaigawanya kwa watu, maana alikuwa atutumia hela zote zile tofauti na nauli.
Ndio.
Sawa.
Kwa mlifanya show hela bado yeye anayo.
Ndio.
Okay.
Nikasema mimi hiyo hela nitamrudishia. Kwa hiyo hakuna kwenda Kongo tena. Follow mwenyewe akapanic, maana alikuwa ameshajipanga shaga familia yake. Si unajua tena kitu kishapanga. Si unaona kuna kipindi mtu anakuwa na safari zake. Unakuta unaanza ota. Labda itakuwa hivi. Sasa yote alikuwa shapanga.
Hata mazingira yatakuwa ni hivi.
Baada ya hapo mimi nimecancel safari.
Ndio.
Follow akaenda. Baada ya kuenda mimi nikaanza kuongea na wale madogo, kaanza nibembeleza bro, ule gwiji Dalton hata kama amefikia pale, acha Mungu kwanza amfikishe pale. Ni dogo ambaye alikuwa anapenda muziki zaidi na zaidi, mpaka sasa hivi anapenda muziki, japokuwa ni tofauti na ile ambayo tulikuwa tunafikiria.
Ndio. Okay.
Akaanza kunibembeleza bembeleza bembeleza. Basi nikamwambia kwa sababu yenu tufanye kesho tuondoke.
Ndio.
Sawa. Ile panic bado iko kwenye roho. Alikuwa tegemea kesho tutakuwa tumefika Kongo nini. So unajua tena wanaanza rudi kwenda kwao kwenye kwao gwiji, Fisi ndiye anamsindikiza.
Ndio.
Yaani alikuwa kama Mungu alimtuma Fisi ndiye anamsindikiza. Kufika mbele tu ya kwetu kidogo, akashangaa mwenzake anatupa simu. Kutupa simu, ametupa viatu na kukimbia mpaka kwenye kanisa.
Ndio.
Ndio alipoanza kuombewa ombewa. Mimi nashangaa dogo, maamuzi aliyoshika ni kuchukua ile simu na vile viatu na karudi nyumbani kuja kunicheki. Nikabidi niwahi mpaka kanisani pale.
Okay.
Tunamuuliza nini, anasema nasikia kiu, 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 kiu.
Kio.
Alimaliza ndoo ya maji siku ile. Ndoo nzima nashuhudia kwa macho yangu.
Ya maji.
Anakunywa na mwagiwa, anakunywa na mwagiwa kichwani, anakunywa
Hapo hivyo na ibada zinaendelea, maombi nini?
kama kawaida.
Ndio.
Sawa. Hiyo siku ikakuwa kama inashindikana kufanya vile ambavyo tulikuwa tumeipanga.
Okay.
Ilipofika jioni hali ikazidi, nikasema bwana, kuna vitu vya kupeleka kwa maombi na kuna vingine vitu vya kupeleka kwa waganga na hospitali.
Ndio.
Kwa mawazo yangu mimi inawezekana hata ni malaria. Maana kuna kipindi malaria inakuwa ikizidi zaidi mtu anakuwa kama kichaa.
Ya mtu ana kidogo? Yes.
Twende kwanza tumpeleke hospital. Bahati mbaya au nzuri, hospital kule ugonjwa ushindwa kuonekana. Pumzi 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 pumzi. Tutoka kama saa 6 usiku kule hospital siku ile. Akampatia udude fulani wa kupumulia hivi. Mimi nikasema sasa hivi yote ya nini? Tumpeleke nyumbani, mimi nitagharamia matibabu. Sawa, tukamrudisha nyumbani. Na mganga wangu fulani anaitwa Gerard, yupo pale stand.
Ndio.
Nikampeleka pale, nikamwambia mtibu tu kwa gharama yote ile, mradi tu apone, maana tuna show ya watu. So unajua kisha kula mkataba wa watu ndugu yangu.
Yeah, uko kwenye contract yako.
Ehe. Ikabidi aanze kutibiwa tibiwa. Aliforce ule mganga namkubali.
Ndio.
Siku mbili akawa yuko vizuri.
Akaiko vizuri. Na kipindi anamtibu alikwambia shida yake ilikuwa nini?
Kipindi anamtibu alimtibu, lakini yeye mwenyewe alisema ni nani, moyo kama alisema hii mishipa ya kupeleka nani pumzi imebana.
Damu. Okay. Ndio.
Sasa ndo akakuwa mtibu tibu pale. Tena nikaongea na familia kwa sababu una issue ya mkataba inakuwa na raha yake fulani. Unaongea na familia unavyojisikia kwa sababu una mkataba naye. Nikaongea na familia, nikawaelewesha.
Ndio.
Familia yenyewe ilisema kama chanzo ilikuwa ni hiki, kutokuenda Kongo ndio ilimtokea. Inawezekana kabaki hapa na kazi tena za mwende Kongo.
Zaidi. Ndio.
Kabisa ni safari.
Mkaenda.
Ile siku ambayo Gwiji alikuwa mgonjwa sana.
Kwa siku ambayo mnaenda Kongo alikuwa bado ni mdhaifu.
Alikuwa ashakuwa vizuri.
Okay.
Follow katupigia simu, bro, mimi naona nikutani. Maana alikuwa na issue zake za yeye na mke wake kukutania Burundi. So na Burundi ndio kuona mke wake.
Ndio.
Kwa hiyo tutakutana. Tukaenda tukakutana Burundi, tukampita tukaenda mpaka Kongo.
Ndio.
Kufika Kongo ile siku ya kupiga show, yani changamoto ilikuwa nyingi round ya pili. Kwanza tulifika Kongo tukapanda pikipiki tofauti pale Uvira. Wakajikuta wamekutania mbele, mimi ambaye nina hela huku nimebaki nyuma.
Mabaki nyuma.
Sawa. Sasa tena sisi tukawapita tena, hatukujua tumewapitaje.
Ukawa ni kama vile mzozo. Ndio.
Kufika mbele kule inakuwa ni masimu. Kumbe ule bodaboda ambaye wapeleka kufika njiani pikipiki imeharibika.
Ndio.
Hela ambayo naye alikuwa anategemea tengeneze pikipiki ni ile ya kwetu kama nauli.
Ndio.
Sasa tunafanyaje? Anza pigana masimu. Simu zao zimezima zote. Sehemu ambayo wanayoelekea hawaifahamu. Mimi siifahamu.
Ndio. Kwa tuseme ndio ilikuwa mara ya kwanza kwenda hiyo.
Mara ya pili, lakini zile sehemu ambazo tulifikia, sio zile ambazo tulienda zamani.
Sio ambazo. Okay, yes.
Bahati nzuri akajiongeza akazima nani salio kwa mtu mwingine akatupigia, maana namba kwa amekariri.
Ndio.
Baada ya kutupigia tukapata mawasiliano, ikabidi wapande pikipiki nyingine, wakatukuta sehemu ambayo tupo.
Ndio.
Tukafanya show ya kwanza fresh, ya pili vikatomboka zaidi
Kamaliza. Yaani yale mambo yakarudi tena zaidi ya pale.
zaidi ya pale.
Sio kumaliza ndoo ya maji, sio kwa ni kumaliza pipa nzima sasa.
Haikutokea hiyo.
Aha.
Tulimpeleka hospital akafikia mpaka kukaa kwenye hii nini, hii mashine ya pumzi kiasi fulani, yani mpaka mimi nikakuwa nalia.
Ndio.
Nahisi labda maana ile shida ingemtokea hata kama tuko kwenye mkataba. So unaona mtu ni mtu tu ndugu yangu.
Mtu ni mtu, tena mtu wa familia.
Itaniingiza kwenye shida mimi kubwa tu.
Ndio.
Nikakuwa na ile, tukaomba Mungu pale sana. Nikaa kwenye mashine kama siku mbili. Ya tatu akatoka. Na hiyo siku aliyotoka ndo tulikuwa tumebandika hii nini mabango ya kupiga show hiyo siku hiyo.
Bango za kusema kwamba okay.
Akatoka tukapiga show fresh, akatulia kabisa.
Ndio.
Akaendelea kama kawaida yake. Tukaendelea kupiga show, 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 show ya tatu tena. Ya nne. Tena akazidiwa.
Kwa hiyo ya pili ilipita vizuri, ya tatu pia ikapita vizuri, ya nne tena.
Vizuri. Ya nne tena akazidiwa. Sasa tukajikuta tu suna kwenye ugonjwa, siku zinazoenda mnazidi mnaenda kuwa na uzoefu kidogo kidogo.
Unaanza kuzoea zile shida shida.
Tukakuwa na madawa ambayo tumeshikilia ya Kongo huko, ambayo tukimpa anafanya kazi.
Anakuwa
Sawa.
onye mkao waganga hapo hapo.
Sasa hiyo shida ikianza, Tunakimbilia direct kwenye tunanunua zile dawa na akitumia na kwa afadhali tunafanya kazi.
Kwenye pharmacy? Ndio. Okay.
Hivyo na hivyo. Show ambayo ilikuwa ya mwisho kabisa. Ilitokea hiyo hali ilitokea iko kwenye show. Bahati nzuri nilikuwa sio mbali. Maana kuna kipindi mimi nilikuwa nashika usukani wa DJ.
Ndio.
Unakuta ma DJ kule follow anamwambia wewe kae bwana iko subiri. Ngoma anakuwa anaitafuta tafuta, lakini kwa ile inakuwa kama inaharibia msanii.
Ndio.
So msanii anaanza akasema weka fulani, ile kukawia mashabiki huko.
Wanakuwa kidogo wamepoa, vibe limetulia.
Sasa kuna kipindi nikakuwa nichukua usukani mwenyewe.
Eh.
Nikashangaa dogo anaanza niambia brother Dieume, ananiita kwa system fulani. Nikasogea kuniambia ile hali imerudi. Tena sasa hivi naanza nikaanguka hata hapa.
Ndio.
Ikabidi tumkimbize, hiyo show tukaicancel. Ilikuwa tuko Fizi.
Ndio.
Kidogo tupigwe majiwe. So unajua Wakongomani ndugu yangu, lao ana uchungu nao.
Almanusra tu. Wala jamaa kawiage wale. Yaani ukizingua na wenyewe wanakuzingua.
Ndo baada ya hapo tukapita na safari ya kurudi huko.
Ndio.
Iko hoi hoi hoi. Tena ilikuwa changamoto nyingi, acha tu afikie pale alipofikia.
Okay.
Mimi nampongeza tu afikie pale, Mungu ndo alitaka yale. Kurudi tena tukapoteana vile vile. Si unaye pikipiki zikipishana pishana. Sawa. Baada ya kupoteana wakatangulia sehemu, wao wakalala njiani, mimi nikafika hadi Uvira.
Wamelala njiani.
Wao wakalala njiani. Kufika Uvira, walifika mimi nilifika leo, wakafika kesho.
Ndio.
Tena hali ikazidi. Bahati nzuri alikuta mtu mzima pale, babake ya Folo, mzazi. Akaenda kumtibisha. Baada ya kumtibisha akawa nafuu. Ya pili sasa alikuwa anamtibisha ajui vile vidonge ambavyo anatumia. Maana ikakuwa leo nakuwa afadhali, kesho vile vile. Ya pili tena hali ikakuwa ile, tukampangisha kwenye ile hospitali general ile ya Uvira.
Ndio.
Sisi tulihisi labda ni hospitali yetu, unaingia unasikia 70,000 bili.
Ndio.
Alikaa mle siku mbili. Masaa 24.
Ndio. Yaani siku moja.
Kuja kusikia bili laki nne kama na nusu. Sio tu kukimbia. Ile hela ambayo tulikuwa tunataka kama nauli yote ikaishia pale.
Ikaishia pale.
Da. Tukatoka pale, management wakasaidia nyingine hela kama nauli.
Ndio. Ndio.
Tukaingia mpaka Buja tena akaumwa. Ile hela tena kwenye ile nauli tena tukagusa. Maka kufika huko ndo tena tukaanza sumbuka naye, mara tunaenda huku, mara kupata maidia kwenda kwenye wafumo watu jaribu, labda amerogwa. So unajua mtu akiwa anaumwa imani zinakuwa nyingi nyingi. Kote tulizunguka zunguka naye akakuwa hapati mwangaza. Ila alipofika step akienda pale kwa maombi, anakaa siku mbili akikazana kwa kuomba peke yake, anahisi nafuu.
Ndio. Ndio.
Sio tu tukawa tunamshauri kaa kwanza hapa, kaa kwanza hapa. Akienda tukawa anahisi baada ya kupona atarudi tunafanya kazi.
Atarudi. Ndio.
Ila tushangaa mwenzetu anaanza maamuzi, mie naishana na muziki. Na sasa ni mtu mwenye tunategemea sana.
Ndio.
So unajua mkizoea kutembea watu watatu, mmoja akitoka mnaanza kuona upweke.
Ya, upoche kidogo lazima uwe.
Sasa tukakuwa na force force force, nchi ikakuwa inashindikana. Mungu ameamua ya kwake. Ikabidi tu kwenye ile kwaya ambayo tukamwambia basi kwa sababu ni kipaji chako, mimi nimshauri.
Ndio.
Kipaji chako. Jaribu kuimba hata hapo. Maana ni kipaji.
Ya nyimbo za ya.
Kipaji ndugu yangu ni mradi, ni mtaji ambao Mungu amekupa. Usikubali upoteze kizembe. Akasema bro, nataka kwanza niimbe ngoma ya kumshukuru Mungu tu.
Ndio.
Akaimba. Nikamsupport mimi, hela yangu kabisa. Akaimba. Baada ya kuimba, ataanza kuimba tena muziki. Unasikia? Akaandika idea ya kwake. Ile nani ngoma gani itofa Sunlight mwisho mwisho hapa. Bombwa bombwa ya kwake.
Ndio.
Tukaenda studio, ngoma ilikaa kama wiki mbili. Ndio sasa ingize sauti wapi? Wenzake washaingiza washamaliza. Ndio ingize wapi? Akasema mimi naona kama huko kunifanya. Niko afanya nikipanga mpango wa kwenda studio, naanza kuumwa.
Ndio.
Kwa hiyo ningeona tu muimbe nyinyi. Afu labda ya pili. Wakaimba ngoma tukaposti. Akili yake ikaenda tu kukwaya. Maana alikuwa afanya akisema anda shooting, hali inakuwa mbaya. Anarudi. Na ndio alianza kuimba kwaya. Tukabidi tumsupport na huko huko tu kwenye kwaya zake. Na pale alipofikia tu tunashukuru Mungu. Kwa hiyo hatuwezi laumu Mungu, ni mpango wa Mungu.
Kwa tuseme mpaka sasa hivi yupo chini ya management yenu.
Ndio.
Yeye ndio mnamsupport kwenye nyimbo zake zote.
Yaani mimi kwa Dalton Gwiji niko kama sponsor wake.
Sponsor wake. Oh.
Sio kama management.
Okay.
Ndio.
Kwa tuseme maokoto wenu unazingatia ili yeye aimbe.
Ndio.
Okay, sawa.
Tumeweza kupata full story ya Dalton Gwiji ilivyokuwa, na hisi watu walikuwa na maswali mengi, maana walisikia kwa upande mmoja wa kuonesha watu njia ya kwenda mbinguni, nikimaanisha injili ya Bwana. Sawa. Dalton, nani brother Dieme? Sorry. Ilikupa changamoto gani au iliwapa changamoto gani nyinyi wanaponga baada ya kumkosa Dalton kwenye kikosi chenu cha True Music?
Da, kubwa tena kubwa. Unajua wale madogo watatu ni wadogo ambao kwa shazoea kufanya kazi watatu na inaenda.
Yeah.
Sasa ifika step kwanza fanya wawili. Tu tuna mwanamke. Tukaanza sajili mwanamke, mara mwanamke anaolewa. Tunarudi nyuma, tunabaki na wale wawili.
Yeah.
Sawa. Maana tuletea marapa, anasema oh, bado. Haifiki kwenye level ambayo nataka mimi. Tuletea marapa bado. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa mpaka hapa tulipofikia, na afu tunaanza kuzoea. Mpaka hivi bado tunamhitaji.
Mpaka leo.
Mpaka leo bado tunamhitaji. Lakini tunaanza na mazoea.
Okay.
Hatuwezi badilisha mfumo wake wa maisha ambayo ameamua kujichagulia. Unajua kuna kazi na kuna maisha ya mtu.
Yeah.
Yale ndio ameona kuna mwangaza mbele. Labda huku kwetu hakuna mwangaza.
Yeah.
Na maisha ya mtu anayoipanga ni Mungu.
Okay. Okay, ilisikilika ngoma yenu ya mwisho hapa kutoa nahisi. Ile jingo yake ya Oh Mama ilisikilika kwenye hiyo ngoma. Sawa. Na watu tukawa naamini maybe tena amerudi huko. Sawa. Tulipojaribu kuongea naye akasema kwamba ule ni wimbo ambao uliandikwa kitambo bado yupo huko.
Ndio.
Sawa. Na alitegemea maybe kwa vile ambavyo yeye ameshakuwa upande wa pili, ninyi mtachukua ile jingo yake mnatoa na ile sauti yake mnaweka mtu mwingine. Sawa. Ile ilikuwa ni kwa nini muache ile jingo yake na ile sauti yake pale, na kipindi ameshajua yeye tayari ameshakuwa upande wa Injili? Amkuona kwamba inaweza ikamharibia CV yake labda kwa kulingana na watu ambao tayari wanamfuatilia kwenye nyimbo za gospel?
Kikweli tutaomba mashabiki wake watusamehe.
Yeah.
Ila si unajua management nani sponsor kama sponsor. Na hakuna ambaye anatoaga hela yake azitupe zisirudishe nani matokeo mazuri.
Yeah.
Na sponsor kama sponsor hata wa kwetu alikuwa anamtegemea Gwiji sana, kama kisa anamtegemea Follow na Face.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ngoma sio hiyo tu, kuna zingine ambazo tuyaachia kabisa. Tumestop tu. Kuna ngoma ambayo alikuwa ameachia, ameshaweka audio. Sawa?
Yeah.
Sasa ziko kwenye nani, kwenye simu ni ngoma kama 8. Ukipiga 8 ni kama 400,000 mwanangu. Sasa ukimwambia manager hiyo sio tuzikanseli zote, hata wewe hawezi akakuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo mbele ya kuachia nikizana aliongea naye kwa kumuomba,
Yeah.
tukaachia zile ngoma kwa sababu kulikuwa hakuna uwezekano.
Yes.
Tungetoa ile audio ile verse ya Gwiji, labda tungeenda tofauti tena na idea.
Ndio.
Maana kila idea inapangwa, fulani utakuwa hapa, fulani utakuwa hapa, ili tuelimishe na mtu aelimishe, watu walikuwa wanamaanisha sehemu fulani, aelewe.
Yeah. Okay.
Sasa kwa sababu tutoe ile sauti ya Gwiji, tungekuwa tumerudi nyuma.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi iende hivyo.
Oh.
So tutaomba mashabiki wake watusamee, lakini sio eti amerudi.
Yeye bado yupo kule.
Ndio.
Na wewe ndo sponsor wake mkubwa.
Ndio.
Okay, tuende na ile hapa. Manager, kuna sakata lilitokea hapa nyuma hapa.
Ndio.
Follow alitangaza kwamba anatoka Banaponga, tuseme au tuseme True Music. Baada ya hapo tena akaja akaibuka, tukamwona tena anatangaza kwamba amerudi rasmi kwenye kundi ya True Music. Sawa. Na nahisi kipindi kile ambacho ametoka, nahisi kuna ngoma alizifanya hapo. Ya alifanya na yule demu sijui anaitwa Shami, akafanya na Nyago, akafanya na nyingine zingine ambazo tumesikia sikia huku nyuma, sijui Vumilia, sijui nini, vitu kama na hivyo vilitoka.
Ndio.
Sawa. Ili sakata lilikuwaje ili mpaka yeye aamue kutangaza kwamba anatoka na kurudi pia? Kiuongozi limekaa vipi?
Ndugu yangu, muziki ni akili sana.
Ndio.
Japokuwa wengi hawajui.
Okay.
Kiukweli tuongee ukweli. Muziki kamili ulikuwa umeisha na kuwa umepotea.
Okay.
Na watu ambao tunawatazama na kuangalia kama kioo au mwanga wa muziki kambini ni wale vijana wawili, Nyagomeni na Follow.
Ndio.
Ndio tunaangalia kama mwanga. Sasa ukiangalia kwa kazi za upande wa Nyago zilikuwa haziendi. Upande wa Follow zilikuwa haziendi pia.
Tuseme kwa, yani tuseme tu in fact muziki ulikuwa umeshuka sana.
Sana tena.
Ndio.
Yaani ukiangalia kuna mazingira fulani, vile fulani hapa kambini ngoma za Diamond zilikuwa zipigwi sana.
Ndio.
Zilikuwa za True Music, Grand Music, True Music.
Ndio.
Sasa ikafika step inakuwa ni yeye tu Simba, Simba, Simba.
Sasa ikabidi tufikirie na sisi. Wale ni Watanzania na wako juu yetu sana tu.
Ndio.
Sasa tusikubali watumiliki mpaka kwetu.
Kwa mkaamua mfanye, yani mtumie zile akili za ziada.
Ndio.
Tuseme ile ilikuwa ni plan ambayo mlikuwa mmeplan.
Ndio ilikuwa ni plan.
Okay.
Maana tuliwaza kusema Follow au Nyago featuring True Music inakuwa imeshirikisha kundi.
Yeah.
Na True Music featuring Nyago inakuwa kama kundi ndio imeshirikisha Nyago.
Kundi. Ah.
Tunafanyaje? Inabidi tutumie kwa sababu Follow ndio kama sio. Hata tuseme Follow uende tu uimbe, itakuwa bado ni True Music.
Ndio.
Kwa hiyo tufanye Follow, ufanye kama umetoka. Japo kwa changamoto zingine zingine tofauti, fanya kwanza kama umetoka.
Ila alikuwa hajatoka kabisa.
Alikuwa hajatoka.
Okay.
Umetoka ili mfanye kazi na ndugu yako Nyago. Sio eti ilikuwa ni collab eti Follow ndo alimuita au Nyago ndo alimuita. Uongo.
Yaani ilipangiliwa kimanagement.
Ni idea ambayo tumepangia. Sio maana ameandika verse. Ni idea ambayo imepangiliwa. Ila ndugu yetu Nyago akapendekeza, ilikuwa ni pendekezo kutokana na channel ya Follow bado iko chini. Maana kuna channel yake ile ya mbele ambayo iliibiwaga ilikuwa juu. Hii ya sasa hivi iko chini sana.
Iko down.
Kwa hiyo hiyo ngoma alikuwa anapendekeza iende pale kwa sababu itaenda tu. Na ile ikienda muziki wetu unakuwa umerudi.
Umerudi.
Alikuwa ni mahesabu, si unaona kwenye mahesabu ni kujaribu.
Ah, okay.
Unaweza ukapangilia hivi kaenda tofauti na jinsi ulivyopanga. Kwa hiyo tukakubaliana na hayo mawazo ili turudishe, japokuwa watu wataongea vingi ambao hawaelewi. Wataongea vingi, bako na muziki, nini, si unajua tena kabila zetu hizi.
Lazima watu waongee maana tunajua kipi ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Nyago na Follow. Ya, kulikuwa kuna beef kubwa hapo katikati.
Ndio.
Tutaligusia lakini tuendelee kwanza na hilo.
Na mpaka hivi ilipo sio eti limeisha. Mwambali kufika kwenye shooting yetu, nikizani ile shooting ilikuwa ya kwanza labda kambini watu.
Ndio.
Ilikuwa kama mechi ya Vilombe na Den. Mwalifika kwenye shooting lazima atakuwa alielewa hapa kuna beef au kuna beef.
Ndio.
Na hiyo Nyago alikuwa hahusiki hata kwenye video au Follow. Tulikuwa tunahusika sisi. Tulikuwa tumesimamia video nzima.
Oh.
Ila walikuwa hawaongei. Kwa hiyo beef ni kama ipo, ni walilazimishwa. Unaona kuna step manager anakuambia njoo ufanye kazi na mtu fulani.
Okay.
Ukaenda fanya kwa sababu fulani amesema.
Labda nisikate kauli, niulize kitu kimoja hapo kabla hatujaendelea.
Ndio.
Ulisema kwamba hata kule kwenye shooting location walikuwa hawaongei. Huko studio ilikuwaje muda wa kuingiza verse? Maana tunajua lazima kuwa na zile za kushirikiana kwenye uandishi.
Studio walikuwa wanaongea. Walikuwa wanaongea, siwezi ongea wangu. Lakini si unaona kuna kuongea kwa maadui na kuongea kwa urafiki.
Kwa walikuwa wanaongea kinafiki.
Wewe unaelewa? Kiunafiki kabisa.
Aha. Ah.
Unakuta wanaongea wana hapa. Nishimona eti unaba ino, unaba sawa.
Yeah. Okay.
Kwa unakuta wanaongea kaneno kama hako. Toete bibi mpaka bibi.
Okay.
Ila sio eti walikuwa wanaongea eti kiurafiki, no, na wale watu waende wapi, waende wapi. Hawezi kuwa warafiki kamwe.
Kabisa.
Kamwe.
Kwa nini?
Watakuwa marafiki kiaje kwanza? We wale watu ambao unao wewe labda ndo wako kwa jamaa yako. Kwa hiyo hauwezi ukaridhika jamaa yako awe juu ila kwenye watu, japo kila mtu ana mahesabu yake.
Watu wangu. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu atabidi tu ukipiga kangoma afu kakaenda sana. Udogo huyu, unakuta hata wewe unaongea naye dogo vipi? Lakini unakuta moyo unaumia sana. Kwa hiyo
Sasa kwenye ule mchakato ule wa kuunganisha hadi waje kufanya kazi, maana najua process ilikuwa ni nzito kwa watu ambao walikuwa waongee. Maana nakumbuka kuna kipindi hadi Follow alimblock Nyago kabisa baada ya kumtolea matusi, na zile screenshot tuliziona ambazo walikuwa wanachat, sawa, au walivyokuwa wanatambiana huko kwenye mitandao yao, hadi akamblock Nyago naye akaweka screen record akamblock Follow Bugatti. Sasa ili waje tena wakutane, changamoto ilikuwaje na huo mchakato ulikuwa vipi yani? Kwa mara ya kwanza hadi wamekuja kukaa sehemu moja bana, tufanye idea moja hivi kwenda na kurudi, ikiwa nyinyi ndio kama vile viongozi ambao mmewaita wote.
unajua wanakuambia hakuna mtoto ambaye anakosa baba.
Ndio.
Na wale kila mtu anakiongoza, kila mtu ana sponsor wake.
Ndio.
Kuna kitu unaweza kuwa hutaki kukifanya, lakini kwa sababu ya mtu fulani amefanya na maneno aliyokuongelea, aliyokushawishi na kuingia vizuri, inabidi tu ufanye hata kama ni kishingo upande.
Ndio.
Kwa hiyo wale sio eti walifanya wanapenda wote, no. Wote walifanya wakupenda, ila walilazimishwa na wale watu ambao wanaowaheshimu.
Kwa tuseme nyinyi mlidili na watu ambao wanamsimamia.
Ndio.
Okay. Mlimlipa Nyago man?
Uongo.
Uongo eh?
Nyago tumlipa, Follow mwenyewe hakulipwa. Kwa wote walifanya kwa malengo ya nini?
Okay basi.
Kwanza mimi nilikuwa napendekeza wafanye wasanii wote wa kambini.
Ndio.
Ila tukaona tufanye wale wawili. Kwa hiyo wale walikuwa wanafanya kitu kama cha kuokoa muziki wa kambini, yani kama wakombozi wa muziki wa kambini.
Ndio. Kwa sababu niliuliza hilo swali ili niweze kupata ufafanuzi vizuri. Niliwahi kuongea na Nyago siku moja akaniambia kwamba kulipa kwenye ile track.
Ndio.
Sawa, na ndio maana nikafanya yaani tuweke sasa wazi. Maybe unajua yule ni msanii anaweza akafanya kitu kwa kusema tu nilimpush mwana ili aende mbele. Kumbe huku nani mlikuwa mna idea zenu ambazo mlikuwa mmepangilia. Kwa tuseme swala nzima la kwenda studio, hata nguo ambazo walizivaa location yenyewe hawakulipwa kabisa, ni nguo zao ambao walijigharamia wenyewe.
Kwa nguo kuna watu ambao walijitoa kwa sababu ya hilo.
Okay.
Sio management ya sio supporter wa Follow au Wanyago.
Ndio.
Kuna watu ambao walijitoa kwa ajili ya hiyo swala na wakafanya hizo kazi, kwa sababu ni kazi ambayo ilikuwa ni kama ya wakimbizi wote kujitoa.
Okay.
Muziki wetu kweli umepotea. Wale ambao wana macho ya muziki ambao wako mbele walijitoa na wakashawishi.
Walikuwa wameona hilo. Ndio.
Kwanza ukiangalia kwenye hiyo idea ilianzia kufika kwa Nyago tofauti na kufika kwetu. Ndio Nyago akaifikisha, meneja wa Nyago akaifikisha, sorry, kuifikisha kwangu na mimi nikaijadili ikakuwa nzuri. Japokuwa wengi nilimwambia japokuwa wengi watasema tumefanya upumbavu, tumefanya kuharibu, lakini itaturudishia. Na ukiangalia sasa hivi muziki ni kama afadhali afadhali unasikika.
Okay. Unahisi malengo yenu ambayo ulikuwa mmeyaweka au kulingana na ile project yalifikia pale ambapo ulikuwa mnataka?
Tuseme ndio, japokuwa haikuwa kivile sana.
Ndio.
Maana tulikuwa tunataka ile video ifanywe na madirector wawili au watatu. Ila ikatokea tofauti, Tolo akagoma kutokana na kazi zake zingine za nyuma ambazo alikuwa anafanya. Maana ziligongana ngoma ya Nyago na Follow na ya Dogo Founder. Kwa hiyo akasema naye iko busy. Lakini tulikuwa tunataka afanye Tolo na Side, tuchukue tena Pelva pale wafanye kazi ya uhakika, kwa sababu ni kazi ya kukomboa.
Yuko busy. Yeah.
Wote walikuwa wanatakiwa waje wafanye nini bure. Hakuna ambaye eti producer alilipwa nani, hakuna ambaye alilipwa. Wote walikuja kufanya kazi kama kazi.
Kwa tuseme hata studio kula mjalipa kabisa yani.
Ndio.
Nani alihusika kwenye production ya ule wimbo?
Kusimamia
Yaani kugonga beat nini studio alikuwa ni nani? Producer nani?
Alex.
Alex Sound.
Ndio.
Okay, kwa tuseme hata Alex naye hajapewa hata 100 hapo.
Ndio.
Kwa hata Side naye hajalipa ambaye alikuwa direct.
Hajalipwa hata 100.
Okay. Asante sana, bado tunaendelea kupiga story na Brother Dieme, meneja wa Banaponga. Na sisi leo tuna mengi ya kuongea naye. Leo tuna mengi sana ya kudisi naye. Sawa. Brother Dieme, kuna story ambayo nimeishi nayo mtaani huko kwa wanangu wa vijiweni huko kwenye stories hapa na pale.
Ndio.
Wakanigusia neno kwamba ile Cheche Studio ni ya kwako. Sawa. Ya, wakaniambia kwamba ile studio ni ya kwako bana na wewe ndo kila kitu pale. Hili swala lina uhakika, lina ukweli kiasi gani?
Hiyo hapo ni maisha ya nje ya mtu.
Ndio.
Sasa hatuwezi tukuwa na ishi. Unaona kama tumeamua kujitoa. Sasa mimi hii kusupport wasanii, nahisi ni kipaji changu. Mimi napendaga muziki sana.
Okay.
Tofauti na mpira. Yaani mimi ukimbia kwenye mpira nasinziaga, hata mpira wa nje kabisa nasinzia.
Lazima usinzie.
Lakini muziki ni sehemu ambayo nimejitoa sana. Na sio tu ile nani, kuna vyombo vile vya kurekodi ambayo anafanya Cheche.
Ndio.
Kuna vyombo vya kushuti ambayo anafanya Pelva.
Vipo.
Kuna photoshoot. Yaani masuala ya muziki nimejikita sana.
Kwa tuseme INT yote wewe uko kila sehemu hapo.
Ndio.
Uko kwenye INT yote. Nikisema ile INT namaanisha entertainment. Sawa, wewe hapo upo kwenye kila kitengo, kila sekta.
Ndio. Ndio.
Okay. Asili swala lina ukweli vipi labda hapo tujue.
Kwa studio kweli ni ya kwangu. Studio ni ya kwangu, vile vyombo baadhi vingi nimevichukua kwa sosi. Ile studio ambayo ilikuwa ya kama ndo A3 huko ndio nilinunua mimi baadhi ya vyombo vingi na nikaweka pale.
Ndio.
Japokuwa mwanzo nilianza na changamoto kupata producer mkubwa, alikuwa nikaanza na producer mmoja alikuwa anaishi pale, kazi zake zilikuwa bado chini sana.
Ni kazi. Okay.
Nilikuwa na studio lakini kwa bidii tuenda lipe ingine studio. Tukachukua nani Faneli nayo katokea changamoto, tukashindwana. Ikabidi Tuingie mkataba na Cheche. Bado tulitoa hela ndugu yangu.
Yeah.
Nimetoa hela kweli. Mpaka afikie huko.
Kibunda kirefu.
Maana kwanza kule alikuwa kwenye mkataba wa studio.
Ndio.
Ilibidi nivunje na niingize mkataba wa kwangu mpaka alipofika huko.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kiufupi ile studio uhakika ni ya kwangu.
Ni ya kwako. Okay. Na location iko wapi labda? Tungependa tujue kwa sababu kuna wasanii wengine au kuna watu wengine wanaweza wakapenda waende kwa Dennis Record, waende lazima twende hapo bana, si braza yetu, meneja wetu yule.
Ndio.
Sawa, maana unawasupport watu ambao wanawafuatilia.
Ndio.
Sawa, location ya studio yako iko sehemu gani?
Yaani ukifika stand tu pale, stand kule kwa matendi, na stand wengi wanapafahamu.
Stand bana papa.
Ukifika tu pale unauliza studio ya Cheche.
Yeah.
Au kama utasahau unauliza tu studio ya Brother DM.
Yeah.
Hata mtoto anakupeleka.
Yaani uhakika.
Uhakika kabisa.
Uhakika tunafika.
Ndio.
Okay, sasa hivi tuko 2024. Mwaka mpya, mambo mapya.
Ndio.
Ndio tunasema. Unaona kama vile utakuwa ni mwaka wa aina gani kwa Bana Ponga?
Kwa mwaka mimi naupenda kwanza. Japokuwa imekuja na changamoto. Kwenye furaha kuna kuwaga shida nyingi.
Yes.
Huu mwaka ni mzuri kwetu kwa jinsi ninavyoona mbele.
Ndio.
Kazi ambazo tumeziandaa ni nyingi nzuri, nzuri, na kuna ambao tutaachia hizi siku ngapi hapa ambao ni ya True Music.
Okay.
Kwa hiyo mashabiki zetu watusubiri sana.
Wasubiri sana.
Kwa wale ambao wanatukubali hatuwaangushagi.
Ndio.
Sasa hivi tunawafanyia kazi ya uhakika, japokuwa mwaka mwisho mwisho ni kama tulilegeza kamba kutokana na masuala ya channel ilikuwa imeibiwa.
Ndio.
Ila sasa hivi wale ambao wanatukubali waendelee kutukubali, tunawafanyia kitu kikubwa cha kuwaheshimisha.
Kwa kuna vitu vipya vinakuja.
Ndio.
Vitu uhakika.
Ndio.
Okay, na sisi zimebaki siku kadhaa tuende usiku au siku ya wapendanao. Kuna chochote ambacho True Music imetuandalia sisi mashabiki zao?
Na aliyeandaa ni Fisi. Sio True Music. Fisi ameandalia kangoma kazuri tu ka Valentine Day, kazuri kazuri, yani na imani mtakapenda.
Ni kangoma fulani kama penzi.
Ndio, kakutulia.
Aha. Okay.
Kwa hiyo mwe msubiri, kanaitwa kama usiku mwema.
Usiku mwema.
Wasubiri sana sana sana, ni kazuri.
Okay.
Ambaye anaelewa mziki na anasikiaga mziki. Ule mziki ambao ameandaa Fisi sio eti ni wa Bembe tu na wa Tanzania, yani kabila nyingi, kwa sababu ameimba Kiswahili na Kiingereza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo itafika mbali sana.
Okay.
Ningeomba tu wamsupport.
Okay, brother Dieume. Tungependa tujue maana awali hukuwahi kuonekana, yani hukuwahi kutambulika kwenye media sana sana hivi. Sawa. Na leo tumepata nafasi ya kukaa na wewe. Tungependa tujue hili hapa la Bana Ponga kuhusika kwenye masuala ya kishirikina, yani kwamba mnaamini kwenye ushirikina. Hilo liliongeleka sana maana tukisema ile ponga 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 mara nyingi tukitafsiri kwa lugha yetu sasa ya asili, yani tafsiri halisi ya ponga inaonyesha kama vile ni ushirikina fulani hivi ambao umetumika hapa.
Chao. Ndio.
Yaani neno linamaanisha ushirikina. Hili lina ukweli kiasi gani?
I see, mziki ndugu yangu, mziki una changamoto nyingi, nyingi tu, nyingi tena.
Yeah. Yes sir.
Hiyo kauli ni kama mkwara. So unaona kuna hawa waigizaji anaanza kuambia mimi leo natembea na mapanga. Ukimsikia anatembea na mapanga unaweza kumkwepa.
Yeah.
Kwa sababu unaogopa asikuue.
Okay.
Kwa hiyo ile ponga ni kama mkwara tu fulani. Ni mkwara ambao wewe ukisikia ile ponga, inaonekana tu anatumia uchawi. Ndio maana wengi wanafaa kusikia ile ponga. Kuna wengine tunawaona, tunawasikia. Wanaenda kuwafuma, mara wanakuwa vichaa.
Ndio.
Wengi tu wengi kupitia hiyo kufuatiliana. Kuna kipindi fulani tuliwahi kubahatisha picha kama 10 zimeogotwa, zimeandikwa andikwa maandishi huko, mara akina Follow, Gwiji, akina Nyago, wengi tu.
Ndio. Ni wasanii wengi.
Wengi wana kurogwa, ndio.
Yaani picha wameziprint. Okay.
Wana kurogwa kama awe juu yao. Sasa hiyo ile ponga ni neno kama tishio tu fulani.
Okay.
Tunatishia wale wapinzani. So wapinzani ni wengi.
Unahisi ukilitumia hilo neno wanatishika kweli?
Na imani hiyo.
Na imani hiyo.
Wao sikia hata mtaani wanasikia, follow, yule mwana ni Loki. Ushamuona nyumbani kwenu anakoroga.
Okay.
Kwa hiyo ni kama tishio tu. Tunatumia kama tishio tu ile ponga. Ni kama tu tishio lingine. Kwa watu wasiogope sana.
Okay.
Wale ambao wanajua wanapojua wafanye.
Ndio.
Muhimu tu ni kumkabidhi Mungu afu kufanya zoezi sana. Kwenye mziki, siri ya mziki ni zoezi na kujituma.
Ndio. Okay.
Usiogope wewe ni nani eti iko hivi, inawezekana unamzidi.
Okay.
Kwa hiyo ni tishio tu.
Okay, na kwa ile hapa la follow Bugatti, sawa?
Ndio.
Yeah.
Baada unahisi ni nini kitakuja kutokea baada ya yeye kuondoka na madai kamili akisema kwamba huku bado yupo True Music?
Kuondoka. Kusema anaondoka afu anadai tena bado yupo True Music.
Ndio.
Inawezekana, maana kwa mimi kama mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sehemu aliyomfikisha. Kiasi fulani Follow hata aseme atoke leo, nitashukuru tu. Sio eti atatoka tena ananikimbia, atakuwa akikutana mimi bro, nikamwambia dogo nipe 5,000 atanipa kutokana na nafasi ambayo nimeshamjengea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata atoke, naweza nikazidi kumwombea Mungu azidi kuwa mkubwa na mkubwa. Kwa hiyo nikachukua nafasi ya kuinua wengine.
Okay.
Unaona kuna wengi wana vipaji afu hawana support. Kwa hiyo sina imani hiyo sana, ila ikitokea ni fresh tu.
Okay. Na ile ambalo linasemekana, maana nahisi kuna zile ambazo nimewahi kukutana nazo na yeye mwenyewe akidai kwamba ameshakuwa na brand yake, ameshafungua brand yake. Sawa. Hili swala lina siri gani ambayo iko nyuma ya hili hapa yani? Huko nyuma ya pazia kuna kitu gani?
Brand yake
Maana nahisi aliwahi kuniambia, sio aliwahi kuniambia ila niliwahi kusikia kwamba ameshakuwa na wasanii wake tayari ambao amewaandaa nini. Unaona? Kwa hiyo hili liko vipi labda hili?
nalishukuru sana na nalipenda. Kwa sababu ukiona mtu ni mwanafunzi wako naye anaanza kufundisha wengine, maana amekuwa.
Ndio. Okay.
Ule ni niseme kimziki ni kama mtoto wangu wa mziki. Sasa ametengeneza wengine wa watoto.
Kwa hiyo umekuwa na wajukuu.
Maana amezaa. Kwa hiyo amekuwa. So mimi nalipenda sana.
Okay.
Na naweza kashukuru Mungu tu na kuwaombea au wengine wakue na kukua.
Okay.
Kwa sababu ndio heshima.
Ili na wao wakuza watu wengine.
Ndio.
Unahisi itakupa changamoto kiasi gani Follow akitangaza kabisa na ikitokea rasmi ameondoka Banaponga?
Changamoto itakuwa kubwa, tena kubwa sana. Kutokana na nini? Yule ni CEO. Ni kama mchungaji. Anasema toka kanisani.
Ndio.
Wale wote wa pastor wa nini, Lazima atapata mapungufu makubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo itakuwa ni changamoto, lakini nina imani kama Mungu yupo, labda utapata mwingine aliyekuwa kama yeye au wa chini yake au wa zaidi yake, yote inawezekana.
Okay. Ndio.
Usishangae kwa wale wale wadogo ambao anawatengeneza yeye, tunaweza tukapata mwingine kama yeye. Kwa hiyo tukachukua tu, kwa sababu wao wanatutengenezea.
Kwa nini mkaenda mkachukua kule?
Mimi pale sina ndoto za kuwa maskini tena kwa kumtengeneza dogo kama Follow, kwa sababu wale wadogo wanaowatengeneza watanisaidia mimi kama babu yao, na yeye pia tena atanisaidia.
Babu.
Ndio. Kwa hiyo kundi haiwezi True Music haiwezi kazimika. So wengine wanaenda Ulaya na wengi tu wasanii wote wanaenda Ulaya, lakini tunachukua wengine na kazi zinaenda.
Okay.
Kwa hiyo aendelee kuwatengeneza wengine ili watusaidie kwa mengine. Follow mwenyewe muda si mrefu anaweza kaenda, Fisi anaweza kaenda. Kwa hiyo kwa wale wale ambao wanawatengeneza wanaweza wakaingia. Maana si wenyewe tushachoka kwenye kazi hizi.
Okay. Mmechoka.
Ndio.
Mnahitaji kupumzishwa.
Tumeshachoka kweli.
Okay, kwa ile hapa Young Fisi sasa hivi anaimba yeye kama yeye. Licha yupo chini ya usimamizi wako, lakini ana account yake, anaposti ngoma yeye kama yeye. Follow pia na hivyo hivyo. Sawa. Pia umesema wewe ni sponsor wa Dalton. Sawa. Ila twende hapo kwa Follow na Young Fisi ambao ndo ambao wamebaki kwenye crew ya True Music. Sawa. Hivi system ambayo mnaenda nayo ni mnaenda kama brandi au bado mnaenda kama kundi?
System tunaenda kote kote.
Au niseme mnaenda kama vile kama lebo, mnaenda kwa mfumo wa lebo au mnaenda kama mfumo tu wa kundi?
Table. Yaani hiyo ni idea ambayo ilikujaga.
Ndio.
Tukasema una msanii mpaka aitwe msanii. Kuna tuzo zile zinakuwaga za kumpa msanii, sio za kuwapa kundi.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kuna zile tuzo anatakiwa apewe Fisi aweke mwake. Sio apewe kundi ije kwangu. Si ni kundi nikimpa gwiji na kwa upendeleo, nikimpa pia sawa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ilibidi tumwambie afungue channel yake Fisi au Follow ili wanafanya kazi zake binafsi.
Ndio.
Maana wana masponsor wao wengine ambao wanawabeba. Kuna sponsor ambaye anamsupport Follow Martiniga na Gerard wanamsupport Follow.
Peace.
Kuna mwingine ambaye Rene Tunza anamsupport Fisi. Ila wote sponsor yupo ambao anasupport True Music.
Ndio.
Simon Dennis anasimamia pale. Kwa hiyo ni vizuri na ni vizuri, maana hakuna anayejua kesho.
Okay.
Tusishangae hii sponsor huyu ambaye anategemewa kama True Music akaja akashindwa, ni binadamu. Akapata shida zingine akafariki au nini. Lakini kama walikuwa wamejikita kwenye hizi channel zao zingine, wakakuwa wanaenda vizuri tu na maisha kaendelea.
Unaweza kanaenda vizuri. Kwa tuseme Simon Dennis yeye hahusiki kwenye hizo akaunti zao zingine.
Au siki.
Okay, ni hizo management zao ambazo wamezisimamia.
Ndio.
Sasa ikitokea zile management zimeomba rasmi kabisa kuwachukua wewe wasanii wao wasiwe tena Bana Ponga, nyie mko tayari?
Si mkataba unakuja na mkataba mwingine. Kwanza tukisema kama fisi, kama shakatoka kitambo. Kitambo. Maana kuna watu kabisa mpaka mimi nilikuwa naletewa nani mkataba ni saini wa kumpa milioni 1, wa kunipa milioni 1 kabisa nimwachie kwa sababu utanifungulia duka.
Mwachie.
Lakini nagoma tu.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kuvunja mkataba na iwezekani. Mimi sidhani kama Simon anaweza karuhusu kwa sababu ni wasanii ambao wanategemea na ni biashara yake.
Ndio. Unahisi ni kitu gani ambacho, kwa sababu umesema kuna ambao walikuwa wanakuja na kibunda wanakwambia tutakufanyia hiki na kile, sawa, na ulikuwa unakataa. Kwa Simon Dennis ambaye wewe ndo ambaye uko chini yake, yeye ndo sponsor mkubwa, wewe ndo manager ambaye unasimamia kundi, wewe ndo uko, tuseme wewe ndo mkubwa hapa sasa, kwa hapa kwa mazingira hapa nyumbani, ni kitu gani ambacho hao watu ambao wangependa kuwachukua wanatakiwa kuzingatia ili wawapate kiurahisi na waende nao?
Ndio. Kusema kutoka True Music ndugu yangu ni changamoto kubwa.
Yeah.
Kutokana na nini? Anaanza kuja na milioni 1. Ukasikia Simon naye anasema anatoa milioni 1.5. Mimi sawa. Kwa sababu ni watu ambao wanategemea. Mimi nakumbuka kipindi fulani True Music, kama mnakumbuka, kama mnafuatiliaga, kuna wakati True Music kwa channel mbili.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu ambaye alikuwa anajitokeza kipindi kile tulikuwa na kwenye mshahara wa mkataba wa 300,000 kwa wale madogo.
Ndio.
300,000 300,000 kwa kila mtu.
Kwa kila mtu au kwa wote?
Sawa. Kukakuja mtu akasema eti Simon anawapunja, anawapa hela ndogo, nini nini, toka hapa 500,000. Na akawahi kutoaga advantage ya 500,000 kumpa follow. Sawa. Nakumbuka Mago Martin alikuwa angali camp hapo.
Ndio.
Lakini Simon alifuatilia. Alifuatilia hiyo swala baada ya mimi kumwambia swala wasanii hivi hivi hivi, kwa hiyo hawarejeshi. Analipa ngapi? Simon anasema kwanza mimi nataka niwanunulie kwanza simu za 600,000 600. Akawanunulia masimu pale chapo. Baada ya kuwanunulia simu na akasema ampandisha mshahara 400,000. Nikizani walipokea kama miezi miwili 400,000, miezi miwili. Baada hapo tena channel baada ya kuibiwa mshahara ukashuka, kwa sababu Sunai ni binadamu.
Ndio. Ndio.
Hata tuatoa hela kwenye kazi yake kuja kuwapa nyinyi na yeye aingizi.
Ndio.
Lakini ilikuwa inatokea na inatokeaga, lakini tunakuwa na kama makini sana. Tamaa isitupeleke sana.
Okay.
Tunakumbuka tulipotoka na bwana, tulianza mwanzo Simon, mwanzo sana. Kipindi tunaenda studio, tunaenda shooting na 30,000 tunafanya kazi.
Na
Tulikuwa tunahangaika, lakini alitusaidia.
okay.
Kwa hiyo hatuwezi tukamtupa kama kumtupa mbuzi vile.
Kwa tuseme Simon Dennis au tuseme Bana Ponga ndio kundi ambayo inalipwa vizuri kuliko makundi yote hapa nyumbani.
Mie ninasema inawezekana na haiwezekani. Kwa nini? Siri ya mkoba ajue mwenye mkoba. Si kwa kivyetu sisi au kwa anavyoongea bosi.
Ndio.
Anasema ni hivyo. Maana wengi wengi wanasema mimi nalipwa na walipwi. Wengi tu. Mimi naweza kaenda hata nyumbani kwangu kaonyesha mikataba hii ya mishahara ya madogo. Uhakika upo. Kuna wengine wanasema wanalipwa na hawalipwi.
Kabisa.
Wengi tu. Lakini kwa Simon anatupa na ninavyompendea anaongeaga ukweli sana. Au ana channel imeshuka. Anatuonesha. Kuna kipindi anatumia ile screenshot ile iliyoingia kwenye channel.
Ndio.
Channel imeibiwa mara hivi. Kwa hiyo na sisi ni watu tunaelewa kwa kisi imeshuka, mshahara umeshuka pia. Imepanda, mshahara unapanda.
Mshahara umepanda vipi?
Kwa hiyo kama hivyo. So tuwezi sema eti sisi ndo wa kwanza au sisi ndo wa pili, lakini kwa kivyetu tunajihisi sisi ndo wa kwanza, maana wengi tunaongea nao wanasema hawalipi. Kuna wengine wanapewa 50,000 kama sungusungu.
Okay.
Kuna wengine wanapewa 30,000.
Ndio.
Fresh tu. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa ile yetu.
I see. Hivi unafikiri labda mshahara ukishuka kiasi gani au madogo hawezi kukubali kufanya kazi?
Kama hiyo 50. Hiyo 50 hawezi kubali. Hata 70, hata 90 hawakubali.
Hawezi kubali. Hakubali.
Maana mshahara tukia tuanze ishi. Tulianzaga nayo ni hiyo laki.
Ndio.
Na ikishuka na ishiaga kwenye 150,000. Ndio imeshuka. Labda ishuke tena zaidi, lakini haijawahi kufikia hapo. Kwa hiyo hata hiyo 90 laki nahisi wanaweza kukubali, ni binadamu, kwa sababu na wakubali wadogo nimewatengeneza kwenye ile mazingira ya kuelewa.
Kuelewa mazingira kwamba hapa hivi ni magumu au vipi?
Hapa ni kama baba unazoesha watoto kila siku wanakulishaga nyama nyama nyama. Kwa hiyo ile maisha ambayo uliyozoesha inawatengenezea kitu fulani. Mimi wale niwatengenezea swala, kuna kipindi kwenda studio au hatukula.
Ndio.
Wangaza watu ule miwata. Tula hata jelo jelo wanaelewa. Kwa hiyo hata hivyo ukionyesha ukweli wanaelewa pia.
Ila kwa 90,000 hawezi wakafanya kazi.
Okay. Unahisi ni kitu gani ambacho, au nikuulize wewe pamoja, wewe ndio unawajua umeishi nao. Ni kitu gani watu wako au wasanii wako waga wanakizingatia kabisa kabla kuingia studio au kabla kuanza kuingiza verse? Kitu cha kwanza kufanya.
Kitu cha kwanza kufanya. Siwezi sema wote.
Ila sema moja moja.
Siwezi sema wote maana kuna
Tuseme tuanze kwa Follow. Anafanya kitu gani au kitu gani ambacho anakizingatia kwanza kabla ya kuanza kuingiza verse?
Follow mara mingi. Sasa hapo ni vitu vingine ambao sielewi kwa sababu ya nini. Mwanzoni nilikuwa naenda nao studio. Mwanzoni kabisa kipindi cha Maitenja, sawa? Maana mara nyingi sisi tunafuatilia kazi, yeye anaenda record, sisi tunaanza kufuatilia tupate sasa OG.
Ndiyo.
Sasa mwanzoni kabisa kipindi anaenda studio, walikuwa wanapiga zoezi pale kwangu. Ile siku wakisema eti tunaenda studio muda fulani. Kuna wakati walikuwa wanaomba mwanzoni kabisa.
Anafanya ibada.
Wanaomba ndio wanaenda studio. Lakini sasa hivi siwezi ongea uongo eti wanafanyaga hivi. Young Fisi mara mingi hata ikiwa studio kuna wakati naye naomba. Lakini sasa hivi siwezi ongea uongo.
Sasa hivi uamini kabisa kama anaweza kafanya hivyo.
Siwezi ongea uongo. Inawezekana wakafanya. Na inawezekana wasifanye. Unajua brand ndugu yangu ni kitu ambacho kinamjengea mtu mwingine akili.
Unakuwa na vitu vingine kichwani. Okay, na unahisi kabla ya kuanza kushoot, maana nahisi location lazima uwe nao.
Ndio.
Hapo ni uhakika lazima, na hapo unajua ni kitu gani ambacho anakifanya au anatakiwa akifanye kabla ya kukaa kwenye set ya take ya ambayo director ameweza kumdirect. Sawa. Kwa nani, kwa Follow Bugatti. Ni kitu gani ambacho waga anakizingatia cha kwanza kabisa akiwa iko location?
Cha kwanza nazingatiaga issue ya vibe yake. Follow Bugatti kama kawaida yake hawezi fanya kazi ya jala. Iwe studio, iwe shooting.
Aiwe wapi?
Hiyo ni cha kwanza.
Msosi lazima.
Lazima. Cha pili inatokana na take unayompa. Hii hapa natakiwa ufanye hivi, natakiwa ufanye hivi. Akiona hii take anahisi inaweza ikamzidia sehemu fulani.
Okay.
Sawa, inaweza ikamzidia fulani kwa sababu Follow ni msanii ambaye unamkubali, anampendaga kila video, kila sehemu auwe. Ndio maana watu wanasemaga labda anapenda kujipendelea. No, anajitumaga.
Yeah.
Ule dogo kweli siwezi muongelea uongo, anajitumaga. Kwa hiyo kuna wakati anaanza kupendekeza hapo, kwa sababu Follow sio mzoefu wa pombe, lakini analewa. Akisema akunywe pombe analewaga haraka. Anza niambia ungenipatia hata nusu nipime.
Yeah.
Anafanya kazi. Follow sio mzoefu wa pombe sana, lakini kwa kutaka kuua zaidi, vibe zaidi, anaanza kuomba hata nipatie hata nusu ya pombe ili niamshe vizuri.
Ila apate ile vibe tuseme. Okay.
Kwenye shooting sio eti studio siwezi ongea uongo. Na anafanya vizuri. Na sio eti atakuwa analewa, anataka tu au michanga. Si wangu na zile teki wanakuambia eti hapo unataka uvute sigara.
Pate ile vibe.
Ya vutagi Follow.
Alafu dai.
Na apendagi sigara. Sasa ili ku change anatakiwa afanye hivyo.
Anatakiwa mpate kidogo vitu ambavyo vinakaa kichwani fresh fresh.
Ndio.
Okay. Sasa na Young Fisi naye ni mtu aina gani kabla kwanza set yake huwaga anazingatia kitu gani?
Naye kula.
Kwanza ni lazima.
Ila eti masuala ya pombe pombe sana nini? Kwanza dogo alewagi. Siwezi sema eti nampatiaga pombe yeye. Fisi alewagi.
Kwa anywa kipombe. Kunywa anakunywa ila alewi.
Anakunywa lakini alewagi.
Ana adabu.
Nakumbuka kipindi fulani Dar es Salaam tulikuwa tunatulia na mmoja jamaa wangu ambaye alikuwa ametoka Ulaya.
Yeah.
Tukakutana pale. Mimi sinywagi pombe yote ile. Akakuwa ananiforce mimi ninywe pombe kwa sababu ya heshima yake. Ule tulikuwa tunamdanganya nafanya kama nakunywa ila Fisi ni wangu kunywa. Ila eti hata dalili za kusema eti Fisi ameelewa sijawahi kuona mpaka leo Fisi alewagi.
Haukuwahi kuziona.
Kwa hiyo siwezi sema eti bila shooting anafanyaga hiki ili afanye hivi, hapana.
Unahisi bana pangana kitu gani ambacho mlishindwa kukikamilisha kwa kuogopa kujaribu?
Kipi tumeshindwa kukamilisha?
Kwa kuogopa kujaribu.
Rudia swali sije nikajibu bana.
Yaani ni kitu gani ambacho nyinyi mlishindwa kukikamilisha? Labda mlikuwa mna idea fulani. Tufanye hiki kitu, mfano tuandae show mazingira hapa nyumbani. Sawa? Au tufanye kitu fulani hivi ambacho kitavutia mashabiki zetu. Lakini mkaogopa kufanya vile, yani kushindwa kujaribu kwa sababu ya kuona kwamba labda akitokupokelewa na ule uzito ambao nyinyi mlikuwa mmeupangilia.
Ndio.
Ni kitu gani?
Cha kwanza ni nakumbuka ilikuwa elfu mbili ngapi?
2022 mwanzoni tulikuwa tumeandaa show hapa camp.
Mm.
Ndio ilikuwa show ya kwanza kwa wasanii kuandaa kabla ya ndugu yetu Nyago.
Mm. Mm.
Hiyo show tulikuwa tumeingia kwenye mkataba wa kupewa hela.
Ndio.
Ila ile show ilitokea nani, follow aliogopa askari.
Aliogopa.
Ogopa askari, ikabidi asipe zake Kigoma.
Mm.
Kaenda kutulia Kigoma. Changa hiyo hapo ni issue ambayo ilimrudisha nyuma.
Hiyo issue ya kuogopa askari ilikuwa vipi labda?
Kwanza hiyo show ilianza kwanza kimagendogendo.
Mm.
Walimpelekea hela kumshawishi afanye show. Sawa.
Mm.
Kwa sababu ni watu wazima akakuta amewakubalia. Sasa ilikuja siku ambayo wanapanga show, mfano wiki fulani, siku fulani, ile ambayo wanampa tarehe wakanikuta nipo tu kwenye kikao.
Mm.
Nikastopisha ile show. Kwa hiyo ikakuta akahofia labda ule uaminifu fulani kwa bro, labda anaweza kuwa mkanitoka, maana zikafanya kazi bila kupitia kwangu.
Ndio.
Sasa ile issue ikakuwa kama inamtia kaoga fulani, lakini alipoongea na mimi tukaelewana fresh. Ile imefika siku ya show, mfano show siku fulani, Follow ananiambia eti bro, nimeshakuwa njiani naenda Kigoma na naomba tukutane Makere.
Ah.
Imekuwaje? Kwa sababu ni dogo ambaye tunaelewana na labda ni shida, ilibidi na mimi niende.
Mm. Oh.
Tukaenda naye mpaka Kigoma.
Mm.
Sawa. Kwa kuniambia shida yo, maana kipindi ilikuwa ni shida kama ya mke wake.
Ndio.
Babake Mungu alikuwa mkali sana. Alirendeza mke wa watu, afu maneno yalikuwa mengi. Ule mtoto wa yule Amikwini, maneno yalikuwa mengi.
Mm. Maneno kibao, maneno mobi.
Vya kutukana vingi vingi.
Mm.
Mtoto wa kambini nini nini, sio yule mtoto alikuwa VIP sana.
Mm.
Sasa baada ya pale akasema atamfungisha. Sawa. Sasa akawaza akiwa kwenye show afu polisi anakuja kumchukua pale, yani atakuwa amemshushia sana.
Polisi wa ikabidi aogope.
Akabidi akimbie Kigoma.
Ah, okay.
Tena akakimbia na mtoto wa
Akaenda na mke wake.
ndio issue ambao tulikuwa nahisi tungefanya kazi kubwa sana na ingeonyesha kama mfano kwa wengine, ikaturudisha nyuma ya kwanza.
Okay.
Na cha pili ni kuhusiana hii collab ya Mabantu.
Mm.
Ile pale tulikuwa na connection nyingi za kufanya na kufika mbali.
Mm.
Maana Mabantu wenyewe walituambia wana, kabla ya kuachia audio au video, mje tufanye interview kwa pamoja Wasafi.
Mm. Ah.
Sawa. Tena walituambia tumeshakuwa kempo. Kipindi tuko kula kutuambia, maana baada ya kumaliza kushuti tukapanga kesho kutwa tunaanza safari.
Mm.
Tulipofika huko ndo kupigia simu, bro, nilikuwa napanga tu post hiyo ngoma Jumamosi.
Mm.
Akasema hapana, msipost hivyo.
Ndio.
Kabla ya kupost mje tufanye interview Wasafi, promotion, tu promote hiyo ngoma.
Mm. Yaani kama vile promotion.
Baada ya hapo tuende tufanye interview TV Mwanza, kama TV gani mimi sijui.
Ndio.
Kwenye radio kama ya Mwanza.
Mm.
Kwenye hizo radio mbili na imani mkiachia kazi ya mtu ana rosi. Maana tuwalipa hela nyingi sana majamaa.
Ndio.
Ila tulipompigia bosi, bosi akasema ah, na na franga manga.
Mm.
Hiyo hapo ilikuwa changamoto kwanza, tulimkuta alikuwa kwenye shida kama ya msiba kama sisahau.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ile ikashindikana kuturudisha kule.
Okay.
Baada ya pale wakatuomba kama 100,000 ya kusambaza, ikakuwa haipo, bosi alikuwa na shida kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa kama changamoto ambayo tulikuwa nahisi ingetufikisha mbali, lakini imeturudisha. Tulikuwa na collab na Kontawa mpaka hivi hajafanyikiwa kutokana na ile shida.
Mm.
Ndio.
Kwa tegemeo collab ipo mpaka leo. Au yale mawasiliano tena yapo?
Inaweza tunaongeaga like, inaweza ikarudia, lakini kusema eti ipo uongo.
Ndio. Uongo.
Uongo.
Ile inaweza ikaja.
Inaweza ikaja tukamwambia maana tufanye sana, maana alikuwa anatuomba hela kama kichikaji.
Okay. Tofauti na Mabantu.
Ikitokea tunaweza tukafanya. Ndio tofauti sana. Mabantu walituua ndugu yangu.
Okay.
Sana tu.
Waliwagharimu kama bei gani?
Audio kabisa malipo yao tunalipa milioni 8.
Audio milioni 8.
Audio milioni 8. Tukalipa na ile la studio. Tena tulipa studio mbili kwa Atake na kwa Gachi B.
Mm.
Waliingiza sauti kwa Gachi, sisi tukaingiza kwa Atake.
Mm.
Kutokana na uwezo kwa Atake kama tulilipaga 150,000, kwa Gachi B 300,000.
Ndio. 300,000.
Kwa hiyo gharama zikawa nyingi. Kabla ya kushuti hiyo hela ya manguo milioni 1. Walikuwa naomba milioni 2, tukaanza bembeleza bembeleza tukaisha kwenye milioni 1.
1 million.
Kwa hiyo gharama ilikuwa nyingi, lakini Kontawa tulipoongea na bosi wake kwa msikilivu, na baada ya kumuomba sana alikuwa tuomba hela tu nzuri tu za kawaida.
Mm. Ala za kawaida.
Yeah.
Unahisi kwa yale ambayo mlitoa kwenye ile ngoma ya ninyi na Mabantu iliweza kurudisha zile gharama zote?
Uongo.
Uongo kabisa.
Uongo.
Useme pale mlilia hasara.
Sana, yani mpaka tunamsikiaga bosi huruma. Haikosa kufika kama milioni 10 na, lakini ilienda rosi.
Ndio.
Kwanza ile video tunaposti Kuna jamaa fulani ameripoti copyright.
Ameripoti copyright.
Ukiangalia jamaa channel yake iko na subscribers 200. Video zote zenye ziko kwenye channel yake ni mara za Diamond, mara za Alikiba. Yaani vipande pande fulani ndio amepost.
Okay.
Kwa hiyo ilituingiza rosi sana.
Okay, bado tunaendelea kupiga story na meneja hapa wa Bana Ponga. Meneja, hivi ni kitu gani mmejaribu kuachana nacho kama vile Wana Ponga?
Ndio.
Eh? Yaani Bana Ponga labda kuna kitu ambacho ninyi waga mnakifanya lakini mnataka mkiache, mmejaribu kuachana nacho ila imeshindikana. Yaani mmeshindwa kabisa kuachana na hicho kitu.
Muziki tunataka kuubadilisha.
Yaani mnataka muachane na muziki wao ambao tunaofanya hapa.
Tunataka tuubadilishe ili tujitafute kama tunaweza tukabahatika. So mtu anapobahatika mtu ajue.
Yeah.
Tukiangalia kwa ndugu zetu wa Kongomani Kongo, kwa asili Kivu au kwa sehemu yote ile ambao kuko Mbembe duniani anatusikia.
Yeah. Ndio.
Kama ana mawasiliano kabisa ya simu anatusikia. Sasa tunataka tubadilishe ili tusikilike kwa wengine na wengine. Ndio maana unaangalia ngoma zetu nyingi nyingi hapa za nyuma nyuma tunapiga Kiswahili sana. Japokuwa tunachanga mara Kibembe mara nini, kwa sababu hatuwezi acha wa kwetu.
Ndio.
Ukiacha Kibembe ni kama unaacha mila yako nyuma.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya, ila tunataka kufanya zaidi, tuende mbali zaidi.
Ndio. Bwana, nahisi muda haututoshi, wanasema kila lilipo na mwanzo lazima liwe na mwisho, na tunafika mwisho wa hili hapa. Labda manager, una kipi cha kuambia mashabiki zako, mashabiki wa True Music, mashabiki wa Bana Ponga, pia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibe TV, kufuatana na hicho ambacho tumekifanya na mwaka huu watu wategemee vitu vya aina gani na waanze kutegemea kuanza mwezi gani kabla ya kumaliza hili hapa?
Kitu nitawaambia mashabiki wetu wote, wote sote, Alobo, Banaponga, cha kwanza tunawapenda sana.
Okay. Okay. Okay.
Cha pili tunawapambania kutokuangusha, tutawatoa aibu sana tena sana. Na wazidi kufuatilia channel zetu, channel ya Alobo TV maana anafanya vizuri.
Ndio.
Na wale ambao wako nje wanahisi wanaweza kusapoti kitu kwa Alobo au kwa Banaponga, wajilete tu, sisi tuko free na tuko tayari kupokea misaada yao.
Ndio. All right.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Asante sana.
Okay. Bwana, ulikuwa nami msanuaji hapa na huu ni mwisho wa hili kabisa. Behind the camera ni mwanangu wa faida sana 911, na niseme tu asante kwa muda wako wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mwenga wa hili.